Napenda kutoa taarifa kuwa hospitali yetu ya Benjamin Mkapa inategemea kufanya kambi ya matibabu kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 16, yaani kwa maana ya kuanzia Jumatatu ijayo mpaka Jumamosi mwezi huu wa 11. Kambi hii ya matibabu inategemewa kufanywa kati ya madaktari bingwa wetu wa upasuaji, lakini pia madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, na watafanya kwa ushirikiano na madaktari bingwa na wataalamu kutoka shirika la kujitolea kutoka Uholanzi linaitwa ZGT Overseas. Hili ni shirika ambalo tumekuwa tukishirikiana nao huko nyuma, lakini this time tumeamua kushirikiana nao zaidi katika kufanya kempu kwa pamoja, ambapo hii kambi tutaweza kufanya upasuaji mbalimbali wa wagonjwa wetu ambao hatukuweza kuwahudumia tukiwa peke yetu. Tumeona tuwafanye tukiwa na wenzetu, hasasa kwa kutumia njia ya kisasa kabisa ya laparoscopy. Hii laparoscopic surgery ni njia ambayo tumeanza kuitumia hapa nchini katika hospitali chache, lakini Benjamin Mkapa hii ni mara yetu tena ya kwanza sasa katika maeneo ya katika upandikizaji wa figo. Na kama mnavyofahamu, ili mgonjwa aweze kupandikizwa figo ni lazima figo ichukuliwe kutoka kwa, lakini vile vile tunategemea kufanya operesheni wa wagonjwa mbalimbali wa matatizo ya mfumo wa nyongo, lakini vile vile mfumo wa tumbo na mfumo wa mkojo, especially akina mama ambao wana matatizo ya ugumba pia watapata nafasi ya kuchunguzwa kwa kupitia hii njia ya laparoscopy. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wagonjwa ambao wameshaandaliwa kwa ajili ya hizi operation waweze kufika, lakini bado pia tunahitaji wagonjwa zaidi wenye matatizo ya kina mama waweze kuja kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi, na wale ambao watabainika kuhitaji upasuaji kwa njia hii ya laparoscopy basi wanaweza kufaidika. Waje kwa ajili ya uchunguzi kwenye hizi siku tatu kwa maandalizi, ili ambao watabainika kwenye hizi siku zinazobaki waweze kufanyiwa upasuaji wa kisasa kabisa, ambao faida yake ni kwamba unapofanyiwa laparoscopic surgery ni kwamba tunatumia tundu dogo sana, ndio maana ambayo inaongozwa kwa kutumia mashine ya tawa, laparoscopic tower. Kwa maana hilo tundu dogo hatuhitaji kufanya upasuaji mkubwa wa kumkata mwananchi ili kufikia ile eneo ambalo tunataka kufanya upasuaji. Kwa hiyo upasuaji huu una faida ya kwamba upasuliwi eneo kubwa kama ni tumboni au ni kama kwenye njia nyingine yoyote au kwenye kichwa, ni kaeneo kadogo sana, wanafikia kwa mwongozo wa kutumia darubini ile eneo ambalo linahitaji kufanyia upasuaji kwa urahisi na kuweza kumtibu mwananchi kwa njia hii ambayo inakuwa imeokoa changamoto ya mwananchi kuugua muda mrefu au kulazwa wodini muda mrefu, kidonda kupona mapema, lakini pia hata kupunguza gharama za dawa nyingi kutumika kwa ajili ya hiyo operation. Na wananchi wengi wamekuwa wakiondoka hapa nchini kwenda kupata hizi tiba India, South Africa na nchi zingine. Lakini kwa sasa hivi hizi huduma zinaanza kupatikana hapa nchini, upasuaji kwa kutumia njia ya kisasa kabisa ya laparoscopy bila kuhitaji kumpasua mwananchi, bali kupitia matundu madogo au tundu dogo ili kufikia ile eneo ambayo tunahitaji kufanya marekebisho kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo karibuni sana wananchi, tuje tuwahudumie katika hospitali yenu ya Benjamin Mkapa hapa Dodoma.